Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i ametangaza Jumatatu tarehe 11 kuwa siku ya mapumziko kuadhimisha sherehe ya Idd-ul-Adha. Idd-ul-Adha ni moja kati ya sikukuu mbili katika kalenda ya Kiislamu inayoadhimishwa katika kushiriki au kushirikiana pamoja na wale waliokwenda kutekeleza nguzo ya tano katika Uislamu ambayo ni kwenda kuhiji huko Maka.
Huku Waislamu kote duniani wakijiandaa kusherehekea Idd-ul-Adha hapo kesho, serikali imetangaza Jumatatu tarehe 11 kuwa siku kuu. Tafsiri ya sherehe hiyo ni siku kuu ya kutoa na ni sherehe ya pili kubwa kati ya sherehe mbili kuu za Waislamu. Sherehe ya kwanza ikiwa ni Eid al-Fitr. Sherehe hiyo inaadhimisha kujitolea kwa Ibrahim kumtoa kafara mwanawe Ismaili kama ishara ya kutii amri ya Allah. Utamaduni wa sherehe hiyo unahusisha kuchinjwa kwa mnyama na kugawa nyama hiyo katika sehemu tatu zilizo sawa kwa familia, jamaa, marafiki na watu wasiojiweza. Khalid Abdullahi, Darubini.